Kaiuza hiyo shamba na aliuzanga hata pesa sijui, I think hiyo time hata 200,000 ilikuwa pesa mingi sana.
Yeah.
Na hiyo pesa yote hata hakuna hata bob alikuja nayo home, yote alienda kuikunywa bangi, wanawake.
Mhm.
Mamangu akapatwa na stress kabisa, akaacha kufanya kazi. Hii biashara naichapa naichapa naichapa, lakini saa siku moja nikasetiwa, nikienda shule asubuhi, wanapeleka delivery kwa msee na masanse asubuhi tu. Kumbe walikuwa wameambiwa mimi nauzanga ngoi shule, walikuwa updated kitambo.
Yeah.
Mimi nadhania tu rada ni safi tu vile tu nimezoea. Wacha wafungue bag, wa bangi, mzigo yote iko hapo, bangi,
Mzigo yote iko hapo. Hakuna kujitoa hapa.
hakuna kujitoa hapo, hata hakuna kitu unaweza sema ati oh nini nini nini. Na bag iko kwa mgongo, huwezi sema ati hii bag hata si yangu, umeniekelea umekuja nayo.
Mm. Yeah.
We wakamwaga mzigo kwa msee hard working, unaona. Dem akanirentishia hao.
Mhm.
After sasa, unajua saa mi pia mali niko nakaa huo Morio
Mhm.
alikuwa na wife, lakini saa wife yake hakuwa anakaa na yeye.
Mhm.
Wife yake alikuwa far away, alikuwa mboka tu mali. Siku moja akakam na hakuniambia,
Mhm.
hata hakuniambia anything ama hiyo siku hata hakunipigianga simu.
Yeah. Alikusurprise.
Alinisurprise tu once, wa hakujanga vile amezoea kuja usiku. Wa kuja kanipata na ule msichana.
Yo. And welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell to inspire. So life happens, you find yourself in a broken family, and actually as a son, as a daughter, finding yourself in a broken family is the worst thing that can maybe happen to a child. You see, now we have this story of this young man. He found himself in a broken family, vitu hazikuwa zinaenda sawa kabisa, akajipata anaingia hadi kwa crime, kwa drugs. Na hii tu ni juu maybe peer influence na watu, yani sometimes we try to fit in, and in the process of trying to fit in unajipata kwa nguri au kuweza kujitoa. Later on now anaweza kujipata also in a relationship problems, but let us listen to his story tusikie ilikuwaje. Karibu sana. Ni aje?
Poa sana.
So mi naitwa Mercy. Karibu sana kwa hii show. Huwa tunaweza kuketi chini na msee tunamsikiza kulingana na vitu amepitia kwa hii life, ndo tuweze kuencourage someone else ana go through a similar situation, cause wasee wengi wanapitia through hardships, wanajisahau, wanaingia kwa mavitu zingine, ama unapata hadi msee amejinyuria, so unaona. So kabla hata tuweze kuendelea, ningeomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani na umetoka area gani.
Okay. Kwa majina naitwa Francis Njoroge.
Mhm.
Nimezaliwa Kibera.
Yeah.
Lakini kulelewa nimelelewa Kayole pale 1960.
Mhm. Yeah.
Yeah, na nimetoka kwa familia of four.
Mhm.
Yeah, na kwetu mimi ndo the second born.
Yeah.
First born ako Ulaya,
Mhm.
alafu mimi, alafu wadogo wangu wawili ambao wako shule saa hii.
Okay.
Okay, mi story ya life yangu ati iko sawa vile, kumekuwa na machangamoto kidogo. Mzazi na yeye, mamangu actually alikuwa mtu wa kulimia tu kahawa, na babangu alikuwa driver wa malori, alikuwa anauza maji clean water, fanya pale Kitengela.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mi life yangu, background yangu imekaa tu mashida hapa kule, though si shida mingi.
Yeah.
Yeah, so okay, Nimezaliwa Kibera, lakini Kibera sijakaa sana, nimekaa Kibera for 2 years since nizaliwe, so like nimetoka Kibera na miaka 2.
Yeah.
Ingia Kayole, hapo ndo nilianza shule. Nasomea hapo Umoja One. Soma vizuri tu na machangamoto. Nasomea Umoja One hadi kitu class 4. Ya class 4. So kwa class 4 babangu akatoroka ya mashida tu, ya akatoroka home ya mashida.
Toroka home.
Yeye alikuwa mtu wa kulewa, alikuwa anavuta hata bangi, wanawake alikuwa nao wengi, so ila tu mama alikuwa anavumilia tu ile maisha, kuko na otherwise back then.
Yeah. Mzae akaondokea.
Mzae akaondokea, so nikabaki na mama. So tuseme nimeraiziwa with single mama.
Okay.
Yeah. So
Umereiziwa na single mom but mzae alikuwa hai tu.
mzae alikuwa tu hai tu, so ikafika point akakuja home akaanza kuuza vitu after kuwa despa, akachukua TV akauza, viti akauza, akakujia bed tukaanza kulalanga chini akauza. Mama tu akiwa pale tu anang'ang'ana tu up and down, najaribu kumsikiza na mwende watu wao, watu wa kijiji nini, lakini dad hajai change. So ikabidi tu moja tukahepa, tukiwa mimi na mamangu na sister yangu mkubwa,
Yeah. Mkahepa home.
yeah, tukahepa home. So after kuhepa home tukaenda mtaa inajiita Kitengela. Yeah. So Kitengela ndo nilianza kujijua vizuri. Nilianza madhe naye akaanza kujijenga tu polepole, kazi ya kibanda nini, vibarua kufulia watu manguo, ila tu tusome tupate dish. Yeah. So life ikaanza hapo. So mama sister yangu na yeye alikuwa class 8 hiyo time, but pia yeye alikuwa anaendanga mboka akiwa tu mdogo hivyo, tunazururisha watu vitunguu, manyanya, maisha tu yani tu ile kupata tu riziki ya siku, hustle tu mingi.
Hustle tu mingi ndo pesa ilikuwa.
Yeah. So from there kaanza kujiinua tu polepole polepole polepole, nikasoma nikasoma, kafika class 6. Kufika class 6 ule babangu ule bado wa kitambo ule akatutafuta, akatutafuta, akajua mahali tuko, akarudi nyumbani.
Yeah. Aya.
Actually akakam saa kuomba msamaha akisemanga yeye alichange, aliacha kutumianga drugs, aliacha kufanya nini nini. So tukamkubalia tu juu ni baba tu, ni baba mzazi, so na hatuwezi mtupa juu obviously ndo najua ndo babangu mzazi.
Yeah.
So tukihustle hustle tu hivyo, mamangu at least alikuwa amekaa chapu mtaani, akatu savings tu zake kidogo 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 kidogo, akabuy kaland
Yeah. Huko tu Kitee.
ya huko tu Kite, mahali panaitwa Nonkopil tu hapo,
Okay.
buy kaland tu kadogo, kalikuwa kitu 40 by 100 tu.
So Mkoro ni mtu alikuwa wa kujituma kabisa.
Madhe ni mtu alikuwa hardworking na mamangu hajai ajiriwa, hapana. Alikuwa tu mtu wa kung'ang'ana tu up and there, kung'ang'ana kung'ang'ana. Akachukua tu kaloan. Actually tuseme hakupata hiyo do yote completely.
Yeah.
Ya aliekelea tu kaloan kidogo na ile do alikuwa nayo akachanganya, akabuy kaland. So na tukajenga, tukaanza na nyumba ya mabati. So after tumejenga ndo after dad ametutafuta sana, akajuanga mahali tuko. Tunayo familia yetu kwa mamangu kwenye ametoka ni watoto 9. So like kuna wenye walikuwa wanaingiana na hiyo familia ya mzae sana.
Hiyo,
So akatuma akaambia mahali tuko akakam. Okay, akam tukasikizana tu vizuri. Kakaa.
So mzae akikama amepata hadi mzae ashanunua shamba.
Yeah, mpata madhe mnunue shamba tumejenga kanyumba kama mabati, ilikuwa rooms mbili tu. Kanyumba tu hivyo, hata chini haikuwa na floor, ilikuwa tu mchanga tu. Yani hata gate haikuwa, gate ilikuwa tu kapath, ni ka fence tu kapath.
Yeah.
Ile tu mnaanza from scratch kulingana na uwezo wa madhe mahali imefika. Then naona pia natuangalia juu si bado ni wadogo.
Na that time nilikuwa nimemaliza mwaka mzima still before nirudi shule.
Mhm.
Juu ya hizo changamoto, mama hakuwa anapatanga hata yani do alikuwa anapata tu ni ya kukula, angepata do ya school fees, do ya nini, hata mavazi tulikuwa tunatembea miguu tupu.
Mhm.
So after dad kukam, si tukamwelcome back actually.
Yeah.
Dad tukakaa kaa mwezi wa kwanza, yes, tunaona change at least. Mwezi wa pili kaanza kutafuta job.
Mhm.
Suddenly pia huko akapata kazi ya maremare, wanauza to basket, to dustbin, to basket, to brush, to nini, yeah.
Mhm. Yeah. Mhm.
So after mpata job mzae kahustle akaipiga piga akaipiga piga for like 3 to 4 month, akasema hiyo kazi inamchosha, imletee do fiti nini,
Mhm.
akaanza kupikia watu samaki. So si tunaona change yake juu actually them days hakuwa anafanyanga vitu kaa hizo. Yeye alikuwa anakuja akipata mama ameuza something, anachukua do, yeye anaenda analewa, anachukua do, anaenda analewa.
Yeah. Mhm.
So ikafika point mwaka mzima ikaisha, mzae akiwa home.
Mhm.
So the next year kiingia kitu, I think ilikuwa kitu March, yeah, March hapo April March,
Mhm.
babangu akaitiwa kazi mahali panaitwa APZ.
Yeah, inaijua hiyo ya huko Sikiti.
Yeah, APZ ilikuwa kazi ya kushona tu manguo.
Mm. Mhm.
So yeye alikuwa ana offload hizo mavitambaa akipeleka nguo kwa kampuni. Sometimes hata anapewa gari huko juu alikuwa na license, alikuwa ndere anapeleka vitu hapa kule hapa kule.
Yeah.
But kuna time ili happen yeye akaenda Mombasa.
Mhm. Kijob tu.
Yeah, kijob tu, sijui ilikuwanga delivery ama nini.
Mhm.
Na Mombasa ndo babangu tena ukakaa hivyo, so like tumemkosa for like 2 months.
Mhm.
Mzae na yeye sijui shetani alitoka wapi,
Yeah.
akapatana na msichana, seme naweza sema ni msichana juu ilikuwanga enzi yake, bado nilikuwa tu kadogo tu.
We. Eh. Mhm.
So msichana naye wakaanza raha na yeye, mzae akarudia tei tena,
Mhm.
kwanza maisha ingine tena funny funny ikaanza.
Yeah. Mhm.
After ameshika do actually, juu unaona akikuja home hakuwa na do, hakuwa na yeye, hata mom ndo alikuwa anamtafutia job.
Yeah.
Mzae vile alipata hiyo job akapata kumbe yenyewe dunia ni dunia, juu nao tulidhani amebadilika nini, kumbe hata ni pesa alikuwa amekosa.
Mm.
Mzae si akashika do, shika do, anza raha tena, kukunywa nini, yani vitu hazieleweki.
Mhm.
Akaa hivyo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwezi wa nne, mam bado tu still anampigianga tu, anaongeanga, anamwambia tu kila kitu iko sawa, hata kutuma do anatuma do home vizuri tu,
Mm. Kukuja ndo hakuji.
kukuja ndo akuji.
Mhm.
Ikafika mahali ikakuwa mama akaona hapana, akaenda pale kwa kampuni akaulizia, akaambiwa yenyewe kuna kazi alipewa ya mbali kidogo, but hiyo muda yenye amekaa si muda yenye ilikuwa inastahili akae.
Mhm.
Alikuwa arudi aripoti kazini by 2 month time, but yes, hata amemaliza miezi 4. Kumbe yeye alienda kule, gari akapeana, ikarudi kazini, yeye akabaki huko. Alikuwa anapata salary ya kiambia sana, alikuwa anapata salary ya kitu 9K.
Mhm. Yeah.
That's mean ilikuwa do mingi kwa hiyo time. Kwa 9000 ni kuwafanyia kitu kubwa sana.
Yeah, hiyo time ilikuwa mob, yeah. Mm.
Mzae kaanza maisha tu ingine. Hadi after kujua ati vile kumeenda, ati kumbe hata kazini haonekanangi, gari irudingi kitambo, kuna miezi kaa 2 bado hajaionekana, alipotea na pesa ya kampuni.
Mhm. Mhm.
Ikabidi ameanza kutresiwa. Ndio ikafika after 2 weeks mzae akakuja.
Mhm.
Kurudi ana anything, amecharara. Hata alirudingi bila, alikuwa ameendanga na viatu zingine hapo zilikuwa zinaitwa sijui ni safari sijui nini, akarudingi na slippers, nguo zimechara, zinakaa tu hivi, yani anakaa mtu eleweki, amebeat tu kabisa.
Safari boot. Mhm. Yaani amebeat.
Madhe kumuona, kamuuliza yeye kuliendaje, si ndo yeye anza kumwambia sijui Nikaa familia yetu sijui nikaa ililaani huyo mzee. Juu actually babangu kwetu hakuwa anapendwa, watu wetu hawakuwa wanamtaka, ni ile mama alikuwa anavumilia tu kuwa na yeye.
Mhm.
Mzee ikafika mahali tu, mama akaona hapana, hii maisha si yake.
Mhm.
Ikabidi tena tumeacha boma yetu Kitengela, tuhame twende tena tukakomboe.
Ehe. Mnaacha sasa area hadi mko comfortable, hamlipi rent.
Area hadi tumejenga hata mali hata boma yenyewe hata kama iko na stima, at least ulikuwa na feel poa juu uko home, hakuna mtu anakusumbua ama nini.
Mhm.
Ikabidi tu tumehama tena.
Yeah.
So tumetoka kwetu tumeenda kukomboa. Sasa kukomboa madhe naye tena akahepea mahali kunaitwa Kabete Wangige.
Yeah.
Na hii still yote ina happen niko Raimas. So hiyo ni shule ya ngapi sasa? Ni ya tatu. So nimeenda kwa shule ingine ya tatu.
Mhm.
Fika huko mom still najua ni mtu aandikangu kazi ni akili, kaanzanga tena kazi ya kuuza viazi kwa tu Wangige tu kwa hiyo soko, azuisha viazi huko na mandoo.
Mhm.
Mungu akatubariki akajenga kibanda, akaanza kuuza tumarimari na vitu tu na ka green grocer tu hapo polepole, nikijenga tu.
Yeah.
But still bado nikiwa huko nilikaa tena another 6 months bila kuenda shule.
Yeah.
Another good 6 months.
Hii situation pia kuhamahama.
Hiyo situation ya kuhamahama nini.
Mhm. Mhm.
So ikafika point maisha ikaanza kuwa ngumu. Sister yangu naye yule mkubwa akaingia high school.
Mhm.
High school niliingia tena like ikuwa public, ilikuwa tu ka private school yenye alikuwa amepewa scholarship na shule alikuwa anasomea previously before tuhame.
Mhm.
Shule tulikuwa nayo Kitengela, but yeye alikuwa ameitwa already, alikuwa anasomea Kikuyu, so yeye alikuwa in a boarding school.
Yeah.
So nimebaki mimi na mama, juu sisi tulikuwa tunamuona after 3 months, but yeye alikuwa na scholarship, so yeye hadi school fees ilikuwa inatusumbua sana kwa pande yake, so school fees ilikuwa shida kwangu.
Mhm. Mhm.
But mi nikajijoin hapo Wangige Primary, ilikuwa public school, so nikaingia huko class 7, but after nimekaa for 6 months nje, ndo nikaingia class 7, class 8, kamalizia
Mhm.
malizia, ikafika point nikiwa saa nikaambiwa ati ndo niende nitairi, inabidi nimeomba ruhusa mwa uncle wangu ambaye anakaa side za Molo.
Yo. Mhm.
So mi huyo after nimemaliza shule, safari yangu huko Molo kuomba ruhusa nini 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 nini,
Mhm.
nikatairiwa, nikarudishwa nyumbani. Kurudishwa nyumbani nikapata mzae home.
Yeah. Mhm.
Kumbuka vizuri sana, ilikuwa December kitu date 13 14 hapo,
Mhm.
nikapatanga mzae home wakikeleleshana sana na madhe juu walikuwa wanaulizana stori za shamba. Kumbe babangu ile shamba yenye iliachwa kule Kitengela aliuza,
Kitengela. Ai. Mhm.
na si yeye alikuwa amenunua. Alitafuta na title deed kwenye iko, kumbe title hata alikuwa ameiendeanga kitambo, akaiuza hiyo shamba na aliuzanga hata pesa sijui, I think hiyo time hata 200,000 ilikuwa pesa mingi sana.
Mhm. Yeah.
Na hiyo pesa yote hata hakuna hata bob alikuja nayo home, yote alienda kuikunywa bangi, wanawake.
Mhm.
Mamangu akapatwa na stress kabisa, akaacha kufanya kazi. Sasa mimi hata high school siwezi ingia, madhe ndo huyo ameanza pesa hakuna, madhe ameanza kugonjeka, ugonjwa zingine hazijulikani, ma stress nini.
Pesa hakuna. Mhm. Mhm.
Ai, maisha ikaanza kuwa ngumu tena.
Yeah.
So after that madhe akaona hapana, hii maisha haiwezani, itabidi tu arudi home ocha sasa kwa shosh.
Mhm. Mhm.
Tukarudi home. Rudi home, mi still bado sijaingia shule. Bado niko tu huko natafuta tu hustle tu vibarua barua tu hivi tu mjengo hivyo nini nini, but still mi ni kijana mdogo. So ikafika place Nikapatana na beshte yangu alikuwa anaitwa Mike.
Mhm.
Mike nikamuelezeanga situation yangu nini, lakini tukuanga rika moja. Mike alikuwa mkubwa kuniliko.
Okay. Mhm.
Yeye hata actually alikuwa amemaliza form 4.
Mhm.
Yeah, biashara yake alikuwa anauzanga madonuts tu mtaani nini. So, unajua bado mimi ni kijana pale hivyo, nilikuwa customer wake actually. But ikafika point akaona yeye siendi shule, sifanyi nini, niko huko tu, yani tu nimeparara parara nakaa chokora.
Mhm.
Yeye akaona hapana, akanishika mkono.
Mhm.
Mike alikuwa anapika mandazi, mimi nafanya delivery. Bado mimi ni kijana mdogo, sijaingia hata form 1.
Mhm.
Yeye anapika, mimi nauza. Yeye anapika, mimi nauza.
Mhm.
Tukaendelea hivyo, hustle hustle tu hivyo. Ka point nikaanza saa ile like ile kuhustle ndo nimeanza saa kushika do, nimeanza kusikia yenyewe utamu wa pesa nini.
Mhm.
Nikasave, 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 nikasave 5000. Save 5000 nikarudi pale home. Nikapelekea madhe. Niambia mama, hii pesa mimi nataka uniwekee juu nataka kwenda shule kama wale wengine. Mamangu tu akiwa hapo tu mahuzuni tu na akalia sana huyu, akaniambia mtoto wangu, ye si kupenda kwangu, ni vile tu maisha vile iko. Enyewe hata hii pesa ungekuwa unatafuta pesa yako ya shule, ungekuwa unajitafutia wewe mwenyewe.
Mm.
Hapana, ningekuwa nimekusaidia, lakini juu situation nilikuwa naelewa vile iko. Ng'ang'ana tu, lakini ukiangalia mama unaona yenyewe ako na huzuni, huzuni sana, na nasikia vibaya sana hata kuona kwanza nikienda kuhustle ati naajiriwa kazi.
Mm. Mhm. Mhm.
Mamangu mzazi hajai ajiriwa, lakini akiona mtoto wake akiajiriwa kazi,
Inamvunja.
inamvunja hata roho kabisa. Namwambia mama, haina shida, kazi ya Mungu huwezi jua. Mimi nikapiga hustle, piga hustle, nikapiga hustle, nikaingia shule. Actually nilipata like tuseme so far nilihustle 9000 only,
Mm.
ndo nilipata tu ndo tu yenye inaweza nisimamia tu at least niingie high school, yeah, niadmitiwe nini nini nini.
Admission ni nini? Mhm.
Mi nikaingia shule, nikaingia high school, nikasoma tu poa, nikasoma tu na machangamoto tu, juu hata viatu za shule si kuanga viatu, hata nilikuwa naendanga shule na slippers za size yangu zenye nilikuwa nasoma nazo boarding, slippers za blue za bata, hizo ndo nilikuwa navaa nikienda shule.
Mhm. Mhm.
Juu hadi kiatu ilikuwa shida, hata kiatu, hata nguo ya kutembea mahali sijawahi kuwa nayo.
Yeah.
Kasoma tu hivyo na machangamoto. Mwaka ya kwanza ule kijana bado pia akanishikilia, ule wa mandazi alikuwa anatuokolea tu, nikilemewa mahali fulani nashughulika nini nini nini.
Mm.
Yeah, life ikasonga, nikasoma form 1 vizuri, nikasoma form 2, nikasoma form 3, lakini form 3
Mhm.
ikafika mahali kitu term 3 hapo unaona mapia pressure huko mtaa tu ni wengi, niko mtaani, ni ghetto bado na ma stress za life.
Mm.
Nikaanza kujipata saa nimeanza kutembea na watu wafai.
So hiyo saa hiyo mko area gani?
Tuko tu hiyo area Kabete.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Juu mi saa after tulirudi Ocha, niliona mi siwezi kaa huko, siwezi kaa huko Ocha ati hata madhe aliona pia afanyi poa juu Ocha mnamo endi shule hakuna kitu mnafanya tu mko hapo.
Okay. Mm.
So kuna uncle yangu pia bado alikuwa tu nakaa na hapo West End, alifanya hata nirudi Nairobi.
Mhm.
Yeah, alikuwa amesema hata nilipia shule, ile ilikuwa tu uongo, ni ile tu kujifanya msaidizi, lakini yani tu onekane akona onekane tu ni wenyu mtu, yani tu anaweza kuokolea kwa life, lakini yake ilikuwa tu machocha tu.
Mhm. Yeah.
Hata kwake sikumalizanga mwezi ndio nimekuja Nairobi.
Mhm.
Mi sikafika point kashikana na mabeshte, na mori wangu alikuwa anaitwa Edu, kumbuka sana. Pia kuna boy alikuwa anaitanga Joka Iki, kaingiana sana but mi sikuwa najuanga shughuli zao vile wanafanyanga nini, na ni wasi walikuwanga tu na do.
Mm.
Actually hata ukiangalia background yake ni watu walikuwa tu fiti. Mi kushikana na wale wasee hapo ndo nilianza kujiintroduce na bangi, Kile tudawa huko kwa mdomo, tuchavi.
Mhm.
Juu saa naona tu life, ma stress tu, yani life yenye napitia tu, hata heri tu nichome hiyo ngoi, yani acha tu kufikiria sana.
Ikakuwa sasa Madrid your form.
Madre ndo form, juu nikienda pale home madhe ma stress. Yani boma tu tumenyamaziana kila siku mawazo. Amua labda kufikiria sana, acha nionjeonje bangi, nini nini nini.
Mhm.
Na ika happen hivyo. Nikaanza kuchoma. Like kila siku hata nikienda chuo naenda na mangoi, nauza huko chuo. Yani ikakuwa tu nimeanza kuguza do, yani nimeanza kujifeel na feel jo aggressive, yani lakini shetani ni nani?
Mhm.
Haikuenda sana. Moja nikiwa ilikuwa morning tu nikienda shule, ngware to 5.
Mhm.
Ina tu chuo machoche choche juu hiyo mtaa still huko kumejenga jengwa, machoche tu mingi.
Mhm.
Siku moja nikienda chuo nilikuwa nimebeba ngoi. Nilikuwa na ngoi almost 16 17. But zingine za kuuzia boarding, maboda.
Yeah. So sasa ulikuwa umefikia ukakuwa paid kabisa.
Yeah, nimeanza kuwa paid sasa, nimeanza kuuza ngoi shule.
Mhm.
Juu ilikuwa mix ya boarding na day scholar.
Mhm.
So maboda wako wanapata chance ya kupiga lap mtaani nini. So walikuwa wananitumia mimi, wananituma.
Mhm.
So siku moja nikatumwa hapo na boy fulani tu. Alikuwa tu local mate yangu.
Mhm.
Niambia ni aje leo ukienda mtaa, mzee niko na kirwabe hapa like so mbili.
Mhm.
Ukienda mtaa unaweza nikujia na mali, naweza simamia hivi hii wiki. Mimi niko na ni biashara hii ni done deal. Sasa mali yenyewe mali ni ya so, mimi nakula 100.
Mhm.
Yeah. Anza hivyo kuuzia, hii pesa ikaanza kuwa tamu, wateja wakaanza kuwa wengi. Sasa kibahati mbaya nikashikwa.
Oh, ukipeleka hii sasa.
Nikashikwa nikipeleka bangi.
Mhm.
Nilishikwa tu na uniform nikienda na ngoi shule. After kusnichiwa juu watu sasa walikuwa wameanza kujua
Oh. Eh, hiyo job kwanga inasnichiwa, unasnichiwa eh.
juu sasa unajua watu wa bangi wanaanza kuform ka kikundi, mnajieka mahali kakona, nyinyi ndio mwambiliki shule, nyinyi ndio maheadbad huko nini.
Mhm. Mhm.
Ai, sasa ikaanza kuwa tamu pesa ya bangi, ikakuwa tamu. Hii biashara naichapa naichapa naichapa, lakini sasa siku moja nikasetiwa nikienda shule asubuhi, kwa napeleka delivery kwa msee. Na masanse asubuhi tu. Kumbe walikuwa wameambiwa mimi nauzanga ngoi shule.
Yeah.
Walikuwa updated kitambo. Mimi nadhania tu rada ni safi tu vile tu nimezoea. Then deliver mzigo. Pale kwa gate search search
Wakazipata.
kazipata. Nikakuwa expelled shule.
Mm.
Nikapewa G, mimi nikairusha tu mkono nikasema kwani hata wenye hawakusoma bado wana survive huku nje.
Ikae sasa. Mhm.
Sema ikue ikue. Ka drop out, lakini mama hakuwa anajua history yote.
Yeah.
Mama hata hakujuanga issue za bangi nini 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 nini.
Mm.
Hata wenye kunishika niliwadanganya, niliwaambia hata walinisha namba ya mzazi. Nikawadanganya tu, nikamwambia mimi hata sina wazazi, ndo mimi najisomesha nini, ile tu nisitie aibu nyumbani, mathe sijui story kaa hizo vitu kaa hizo zilikuwa zina happen, juu ni kumuongezea tena stress nyingine.
Mhm. Yeah.
Kafukuzwa shule. After kufukuzwa shule, mimi nikasema home siwezi enda.
Mm.
Mathe yenyewe nitamuua na pressure.
Mhm.
Macha ikue ikue. So ndo nikaanza life ya mtaani. Hustle hustle mtaani, nimeipa home, mathe hajai niona.
Mhm.
Nimeanza kutafutwa, nimeanza kutafutwa hadi PlayStation, mathe wananitafuta hadi mochari, kila mahali, hakuna mahali napatikana.
Kila mahali. Kidesign uko wanted.
Yeah, niko wanted.
Mhm.
Mi nikaanza life kuchapanisha hapa kule hapa kule. Kaanza hata kazi za mkoko, bado nauza bangi juu bado still.
Saa kutoka shule kidesign kuna venye imekupea uhuru sasa ni kuziuza kabisa.
Yeah, imenipia huru. Kwanza hiyo time naguza do, yani na feel we hapa ndo mwisho, mi ndo kusema.
Mhm.
Piga mawera tu kwa hivyo mamkoko, bado nauza mangoi zangu, najua vitu tu za kuficha. Sasa mkoko ni ya kuficha white, ma side hustle nini, jarada ya mtaani. So ika happen sasa hivyo nikiuzanga nikiuzanga nikapatana na boy fulani.
Mm.
Anaitwa Joka. Yeah. Kwa namjua Joka, alikuwa anaitwa Steven Irungu, lakini sasa mtaa kuna muitanga Joka.
Okay.
Alikuwa na jina sana hiyo area. Wangige mzima hakuna mahali yako anajulikana. Joka kajuanga yeye niko na connection ya material, nimeanza kuuza mangoi nini nini nini. But Joka kwa alikuwa na do. Huyo msee alikujanga na gunia nusu ya bangi.
Yeah. We?
Gunia nusu ya bangi.
Mhm.
Kaniambia bro, niliona unaweza piga hii mboka, mimi nataka tupige biashara hii mtaa.
Mhm.
Niuliza biashara gani? Ah, biashara tu ya material manze. Na mimi na kierere yangu, yeah. Na vile niko na makastoma wengi bana.
Mhm.
At least tukiweza shikania hii mboka tunaweza enda mbali. Ndio sisi sasa tumeanza kuwa mapedla wale wa bigi. Machoche zote, si ndio kubonga. Makarao pia walikuwa wanakulanga hongo. Actually hata karao alikuwa anakuja per day tunampea thao, per day tunampea thao.
Mhm.
Watu wameanza kutujua. Imekuwa tumeanza kutengeneza ka crew, tumeform. Yani tu yani pesa imeanza kuwa tamu sasa. Pesa imeanza kuwa tamu, sasa pesa imeanza kuingia kwa mfuko vizuri.
Yeah. Mhm.
Hatutambui mavurugu nini, kwenda kuvuruga mabukla nini nini nini.
Mko kichele mbaya.
Yani una feel too aggressive uko na hiyo do.
Mhm.
Mwaka wa kwanza ikaisha, mwaka wa pili ikaisha, mwaka ya tatu bado mkoro hajui, but madhe kuna time nilikuwa nampigianga simu.
Bado mkoro ajui. Mhm.
Kumbuka lastly nilimpigia after 2 years ndo nilipigianga mamangu simu.
Mhm.
Mbia, hey mom, niaje? Mamangu kusikia sauti yangu kitu ya kwanza alifanya ni kulia.
Mhm.
Lia, lia, nizo mtoto wangu, ulienda wapi? Nachoka kuna ma stress nini nini nini. Ikabidi tu nimechocha madhe. Mimi madhe nilipata job poa huko hivi mjini.
Mhm.
Najaribu kusukuma sukuma jua ni aje.
Mhm.
Hiyo siku niko sure niliekanga mamangu I think ni 1800, yeah.
Mhm.
Nilimtumianga 1800. Hiyo time 1800 ilikuwa do mingi sana. Ndio ungefanyia vitu mingi sana. Niambia mam, wewe nunua kaskari siku moja mimi nitatembea tu nyumbani.
Okay. Mhm.
Nitakuja. Ai, ndio mtoto wangu uko sawa kweli mali huko. Kumbe mimi hata niko poa kabisa, siko na stress na mimi.
Mhm.
Mimi Mungu hata nikaa karibu kunibariki juu mali naona naelekea maneno yetu itakuwa poa mama.
Yeah.
Mamangu akaniombea tu sana, akanibariki sana.
Mhm.
Though hajui kazi yenye nafanya, juu siwezi mwambia.
Ajui.
Juu hata ile pesa angejua ni pesa ya bangi angeikubali.
Mhm.
Si tukamaliza hiyo maneno. Mimi nikasema hii mtaani siwezi toka, hii pesa imekuwa poa, hii imekuwa mingi, hii area siwezi ondokea.
Mm. Yeah.
Tukauzauza, tukauzauza, tukauzauza. Siku moja tukapewa order. Ilikuwa tupeleke bangi mahali panaitwa Thika.
Mhm.
Ilikuwanga, I think ilikuwanga on Thursday. Yeah, on Thursday.
Mhm. Mhm.
Yeah, on Thursday. Ilikuwa tupeleke nguo Thika. Asubuhi mapema, juu nguo yenyewe iko ya Thika peke yake, but ilikuwa delivery, but iko ya Thika peke yake.
The uh-huh.
So mwenye tulikuwa tunapelekea alikuwa ana distribute. So unaona mimi nimetoka ile point ya kuuzanga rolls, nimeanza kuuza bangi in kilos.
Oh. Mhm. Mhm.
Fika Thika, mahali panaitwa Posta.
Mhm.
Hiyo time tulikuwa tunatumia hizi mabasi zinaitwa Manchester, hizo Kenya mpya.
Mhm.
Fika tukashuka basi, tukakaa mahali kwa kibanda tu na mabag zetu. Sasa tumebeba bangi, tukakaa tu mahali kwa kibanda hivyo tumechill. Tukapigia ule customer simu, akatuambia ako mahali panaitwa Makongeni, tumpe like 30 minutes atakuwa amefika Thika.
Mhm.
Sema ni sawa. Tafuta tu kabezi hivi tunaweza kunywa kasoda, tukae mahali tulie afike.
Mtulie. Mhm.
Mimi na kierere yangu nikamwambia muri yangu, he, hii area manzee vile inakaa iko fit ni area imegrow, hata nitafute hata jaba tu matawi Juu msee hata nishikishe kiasi juu msee hata tukimgoja hapa hii time yote tutaboeka tu.
Mshikishe kiasi. Mhm.
Kafika mahali panaitwa ni stage ya gari, mahali nitangua panaitwaje? Kuna jina fulani karibu tu hapo na stadium hapo.
Mhm.
Hata jamaa alikuwa anauza jaba hapo. Watu walikuwa wanamuita Waria.
Mhm.
Waria, ni aje, poa sana. Nataka jaba ya 70 uza mbao na fegi.
Mhm.
Nikamuuliza kama uko na safari, akaniambia yeye uzangi safari, yeye ako na roster peke yake na supermatch. Nimejua hizo situmiangi, acha nifike pale mbele. Nikamwachia mzigo, nikachukua kabag tu vile nilikuwa nimebeba, nikakaeka hapo kando na jaba.
Mhm.
Nikamwambia acha nifike hapo ninunue fegi, nikichukuanga mali nirudi.
Urudi.
Ile sikujua kumbe nilikuwa nimefuatwa.
Hii time yote ukipiga hii shughuli umefuatwa.
Yote time nilikuwa nafuatwa juu after tumekaa pale tao, tumekaa kwa hizo mabenchi hizo tunangoja msee. Kumbe kuna watu walikuwa wanatusoma rada.
Mhm. Yeah.
Hata vile wanatuangalia hivi wanaona watu ni wageni, na pia bado unajua ukibeba bangi wasiwasi hivi kidogo unakaa tu ukiwa rada.
Mhm.
Ukiangalia angalia hapa kule nini. Kumbe kuna watu walikuwa wanatusomanisha. So mimi nikiendea pale fegi yangu, nikakaa kwa huyo msee, nikabai na nikaiwasha, nikawashia tu hapo. Sasa nikurudi.
Mhm.
Kirudi, kusema hapana, acha nirudi hapa tena. Ninunue tupatiko, jadi ule nimeonana tupatiko, ninunue tupatiko.
Mhm.
Juu pale hivyo siku nimeona pale hivyo ule mzae tu hakuwa na patiko, yeye kitu alikuwa nazo ni ma KSL nini nini nini. Sema acha nirudie tupatiko juu ya kaharufu pale hivyo na hiyo ukali ukali ya jaba kui maintain.
Mhm.
Patiko zinasaidianga sana. Alafu nirudi hivyo. Nikarudia patiko. Rudia patiko kwenda kupatia ule msee do hivi. Ile tu kimungumungu ile wasemanga tu yani kuuliza yani kuna swali nilikuwa nataka kuuliza huyo msee. Nikakumbuka niliturn tu once ile unataka kuuliza mtu swali lakini uko rada ya mahali.
Mhm.
Nikaturn nikaangalia hivi. Nilikuwa namuuliza swali lakini nimemshikisha pesa hivi lakini nimeturn nimeangalia hivi.
Mhm.
Nikaona msee ameshikilia bag yangu. Kwa hiyo base ya jaba tu ameshikilia bag yangu hivi na amekwama nayo lakini anakaa yuti yuti hivi.
Mhm. Mhm.
Si nikuachana na zile pati kwa kwanza akimbia mbio. Nini bana unaguza guza bag yangu? Mimi nilikuwa nadhania ni mkora. Buda ni aje unashikashika bag yangu manzee msee.
Yo, ehe.
Juu siwezi taka hata ifungue hata dakika ya kuangalia ndani siwezi taka.
Mhm.
Mzee ni aje unashikashika bag yangu hivi manzee jo bana si yako. Akaniambia hapana, mi bag hata niko naondoa hapa kwa kiti Nikamwambia hapana jo, hiyo bag yangu zi.
Akae.
Ile wasiwasi. Nikachukua bag nimeweka kwa mgongo na nikarudi mbio sana hapo hivyo kwa duka.
Mm. Mm.
Ndio wewe nipe patiko zangu. Na jaba nikachukua, mimi niende juu ile wasiwasi.
Well.
We, kumbe jamaa alikuwa karao na akaona vile huyu jamaa ako, ai, jana ako na wasiwasi sa.
Yo. Mhm.
Na mimi sikuwa huko, asingadhani tu wewe mtu wa kawaida tu, mimi nikamwacha hapo na mimi nikaenda. Hata sikumaliza step 5 6, angalia mbele, naona morio wangu ndio huyo amebeba bebo juu juu.
Ii, mmebambwa wote.
Amekuja na ile barabara niko. Kwanza anakuja kinipointingi, hata ndo ule. Ndo ule. Mimi kuona hivyo si nikutaa nyuma ati niende mbio.
Mhm.
Kumbe ule mwenye alikuwa ameshika bag yangu pale kwa base ya jaba, ndo huyo hapa nyuma yangu na nikarao.
Mhm.
Nikapigwa kizwip chini. Katuweka pingu. Wacha wafungue bag. Wa. Bangi.
Mzigo yote iko hapo.
Mzigo yote iko hapo, bangi.
Hakuna kujitoa hapa.
Hakuna kujitoa hapo, hata hakuna kitu unaweza sema ati oh nini nini nini. Na bag iko kwa mgongo, huwezi sema ati hii bag hata si yangu, umeniekelea umekuja nayo.
Mm. Yeah.
We, wakamwaga mzigo. Acha waone ni bangi. Acha wale watu wametuzia jaba hapo waone ni bangi nilikuwa nimebeba. Acha watu wastuke.
Mhm.
Imekuwa drama mtaa. Hata watu wameanza kutupiga picha.
Yeah.
Na sisi tukiwekwa pingu na tulikuwa na do juu mwenye saa mkubwa wetu.
Mm.
Mzee alikuwa na do actually. Asie tustuki, hizi Twendeni hata kesho tulale hiyo stenje.
Eh.
Twende. Kule kule mtatuweka siku ngapi? Kuna pesa, twende nani ama mtuambie sasa hivi mnataka kula do ngapi mtuachilie.
Mhm.
Kama wewe ongea tu vibaya kijana, utajulia mbele. Bia tuende huko mbele. Kule si hata huko ni wanaume wamejengewa, twende. Tukapelekwa ndani, tena tukafungiwa hapo Thika police station. Chukuliwa fingerprints hiyo siku, tukalala cell.
Mhm.
The following day ilikuwa on Friday. Leo tumeshikwa ilikuwa Thursday, so the following day ni Friday.
Yeah.
Kamsha asubuhi, kapelekwa kotini. Pelekwa kotini, saa ile bado sisi tuko na kiburi, na tu tukiambia kama sansia, mnaona kama tutapigwa faini ya do ngapi?
Mm.
Eh?
We.
Umepatia 50K mmekataa kukula. Nadhani ya judge hata akiitisha 100K itakosa kumpea. Kuna pesa nani?
Oh. Mhm.
Kiburi juu yenyewe kazi yenyewe kazi ya bangi na pesa.
Kazi yenyewe iko na do. Okay.
Kiburi tu.
Mhm.
Kufika pale yule jaji aitwa so and so, yeah, so and so present. Ingia. Si unadhania tu judge maybe atatuhukumu, atuitishe fine, tulipe tutoke.
Mtoke.
Fika pale tukapata tumeandikiwa trafficking.
Ayaya.
Trafficking.
Mhm.
Juu bangi yenye imepita more than 50 rolls, hiyo ni trafficking, na less than ni possession.
Mm.
Na si tulikuwa na more than, hata si rolls, hata si trafficking, hiyo sijui ingeitwa nini. Tulikuwa loaded sana, ni mzigo kubwa sana.
Ilikuwa mzigo kubwa kabisa. Mhm. Mhm.
Judge pale kabidi tu sasa tunangoja judgment yetu.
Mhm.
Hata kesi yenyewe ilibidi tumekubali. Kwanza tunakubali juu hatustuki, kuna pesa tutakuja kutolewa.
Yeah. Mhm.
Kubali, judge alitufunga miaka ngapi? 3.
Yo.
Bila fine, bila bond, bila cash bail.
Bila fine. Eh.
Ndoa si tumeshikilia kichwa. Wa shida zimeanza.
Nditni sasa.
Sasa ni kuenda ndani.
Mhm.
Tuwapigia bigi. Mama, ni aje fiti. Manze jo bana huku judge ametufunga bila fine na tumefungwa miaka 3.
Mhm.
Walai. Walai. Sasa tufanye aje?
Hakuna
Unaweza kuja kutuona? Ni sawa, nitakuwa hapo kesho asubuhi, sasa the next day Saturday. Sasa hii after tumefungwa.
Mhm.
Saa hakuna mahali kwingine unaweza pelekwa.
Ni kuingizwa ndani tu.
Ni jela direct.
Mhm.
So kumpigia simu akatuambia tunaweza kuja the following day niwaangalie nikijuanga hali niking'ang'ananga vile mtatoka.
Yeah.
Asi bado tuko na hopes tunaweza toka. Ambia na judge aliyopea fine hakutupea fine yoyote. Kwa sure hadi bond nini hakuna. Sasa acha nitafute wakili na wakili wangu jaribu kuongea na yeye kesi yenyu irudi kotini. Juu kama mnaweza pewa fine ama bond tuwekelee mto.
Mtoke.
Takani kukesia nje mnaweza kesia nje.
Mhm.
Sisi tuko na hopes huyu jamaa ametuambia hivyo. Kesho yake Saturday. Tumegoja jamaa. Wapi? Hakuji. Sunday hakuji. Monday juu kuna kungana visiting days
Ah. Mm. Hakuji.
hakuji. Hai. Tuesday kabidi tumeenda mahali inaitwa Pararigo.
Mhm.
Juu ukiwa huko jela huko ndani kuna tunini, kuna wale askari wanasaidianga watu. So kuna ka ofisi kanaitangwa Pararigo, like unaweza omba simu upigie watu wenyu nyumbani.
Mhm. Yeah.
Kama uko na issues, kama unataka sabuni, tissues nini. So si tukaenda pale ndo tupigie yule jamaa.
Mhm.
Tumuulize kuliendaje. Piga ile namba, I go through.
Una sasa ujanja.
Hata ni mteja.
Mhm.
Tukadhania maybe ni vile simu ni changamoto, acha tutamjaribu baadaye.
Mhm.
Ilikuwa asubuhi tu around saa 5. Ai. Baadaye kitu saa 9 tukarudi hapo Pararigo tena. Omba simu tupige. Ai. Jamaa bado ni mteja. Saa ile ni kuanza kustuka. Hey, sasa hapa itakuwa aje?
Mhm.
Kakaa tu tukakaa tukamaliza wiki mbili, Bado tuko na hopes wapi? Wiki ya tatu nikaambia jamaa wangu sasa hapa ni
Mkubali.
tukubali tu, tusikuwe na hopes tu ati tunaweza toka hapa. Bado mama hajui kwenye niko bado.
Mhm.
Kaka kasikia saa kuna transfer kutoka Thika watu wapelekwe mahali kunaitwa Mwea, Giriri prison.
We? Mhm.
Kashinda huko ni wapi? Si ni ma first offender, hatujaishikwa tena.
Mhm.
Hata hatujui Mwea ni wapi, hata hatujui nini wanasema. Chopa ikakuja. Chopa ni zile lori za jeshi, zinaitangwa chopa, hizo ndo zinapiganga watu transfer ukienda prison nyingine different.
Mhm.
Si ukaa tunasikia majina zetu zikiitwa, si hata ndo tuko frontline, so and so, so and so. Tukaendanga tukiwa around watu 50.
Mhm.
Kapigwa transfer kutoka Thika main prison kupelekwa Mwea.
Kapelekwa Mwea.
Mwea nayo maisha nayo ni ingine kule. Kule ni kama kambi.
Mhm.
Na si hatujaishikwa tena, hata hatujaingia jela, hata police station.
Mhm.
Fika kule tumebadilishiwa nguo, tumepewa kunguru, hizo nguo za black and white. Pia tumepewa majobs huko. So huko Mwea kazi huko ni kulimia tu mahindi na mchele tu huko. Mahindi tango rice farm sijui nini. Ikabidi tu tumekaba huko. Maisha yakaanza kuwa ngumu. Kupigia wazazi hadi masimu zao hazi go through. So ifika mahali hadi inabidi tu ni alert mathe yenyewe niko jela.
Mhm.
Lakini kumpigia hata simu yake i go through. Pigianga sis yake i go through. Watu walibadilisha hata manamba.
Mhm.
Maisha ikaanza kuwa ngumu juu kukula hadi kukula ni shida, kulala ni shida, kuoga ni shida, maji ni shida, still magonjwa zingine hata hazieleweki huko. Ile tu huko tu yani ni ukae tu na imani tu ya Mungu wako tu akusaidie.
So option sasa ni kukaa, hakuna any other thing, ni ungoje tu sasa hizi 3 years ziishe.
Hakuna ungoje hadi 3 years ziishe. Hakuna kitu ingine unaweza fanya ukiwa hiyo area.
Mhm.
So after the kakakaa tu tukang'ang'ana tu, tuko tu na mashida tukipiganga huko na maskari nini nini nini.
Yeah.
Maisha ngumu, maisha ngumu juu kuna mahali mwanaume anafikanga ananyenyekea kama mtoto.
Mhm.
Ni jela. Jela nayo hainanga rika, hakuna mzee, hakuna kijana, nyi wote ni the same.
Mnatreatiwa the same.
Nyi wote mnatreatiwa the same.
Mhm.
Hakunanga bafu, hakunanga choo, ati like kuna privacy yako, hauna privacy yako.
Mhm.
Huko nyi wote mko kitu kimoja. Ingia jela, tukaanzanga tu hivyo hizo mageng gang, ma rice farm huko kwenda kulima mahindi, kukamua mang'ombe huko.
Mhm.
Kazi yenye haina mshahara, kazi mzito, kutreatiwa tu kaa slave kabisa, like hiyo ni kuwa slave, kaa punda.
Yeah.
Bado unafanyishwa kazi mingi, hata kukula manzee jo ni stress tu.
Mhm.
Kwa inafika mahali tu unakaa chini. Nakumbuka tu maisha yenye nimeacha nyumbani, watu wangu vile wako. Najihurumia tu, mpaka saa zingine hata nimekaa tu mahali hivyo tu nalia peke yangu.
Mhm.
Shindo saa hizi ni gani? Yaani nimepitia tu maisha ngumu tu.
Okay.
Oi, kakam, kakam, kakam. Ikafika siku zangu za kutoboa, ilikuwa around 2023 mwezi wa 7.
Mhm.
But nilishikangwa 2019. So nikakaa remand, nikakubali, nikatoka 2023 mwezi wa 7.
Mhm.
So kutoka mwezi wa 7 nikatoka nje,
Ukaingia mtaa tena.
nikaingia sasa mtaa. No, kitu ya kwanza nilitoka nilianza sasa nikarudi Ocha kwa Mapero.
Hukurudi Thika, hukurudi Kabete, sorry.
Sikurudi Kabete.
Mhm.
Juu Kabete unaona sasa huko nikaa tu nilichafua scene.
Mhm.
Naye tena bado huko ningerudi biashara ingekuwa ile ile.
Yeah.
Na huwezi ambia watu ati uliacha kuuza bangi. Makarao pia nao wamekuzoea huko, wanakuonanga tu wanajua wewe ni bangi. So hata huwezi rudi huko ati uwaambie ati nilichange siku hizi nafanya kitu different. So inabidi tu niende wapi?
Mhm.
Ocha. Kwenda Ocha, tu life ilichange.
Mhm.
Sis alipata mboka, alipata job poa, alienda majuu. Madhe na yeye still nikaa alichukua kaloan mahali.
Mhm.
Nipata hata ameanza kulisha huko nguruwe, ako na tung'ombe twake, tumbuzi.
Okay.
Life tu ikakuwa tu ni hivyo, bado tu life tu inaendelea.
Mhm.
So kitu nilifika huko nikaambia madhe, mimi naweza taka hata kurudi shule, so nisome at least nitafute future poa, life poa.
Mhm.
Madhe akaniambia ni sawa, lakini kwa saa hii sina uwezo, unaona?
Haiwezi. Mhm.
Sina uwezo, ndo najaribu jaribu juu still bado kuna saa kuna wenye kumbe madhe since then after nimeshikwa, after nimepoteanga home, walipatananga na mtu mwingine,
Mhm. Mzae.
mzae mwingine, wakapata mtoi first born alikuwa kadem, kasistanga ka step sister sa kadogo anaitwa Banis.
Mhm. Mhm.
Mimi sikuwa nimemwachanga since nitoke home.
Yeah.
Na mama hata nikimpigia simu hajai niambia story ka niko na kasista kengine kadogo.
Mhm.
Kumbe hata si sister peke yake.
Andi bro.
Sasa hadi kuna kabro sasa kadogo anaitangwa Charles.
Yo. Eh. Mhm.
Boy tu ka brown skin hivi kitu kadogo. Lakini wajaachana sana na huyu msichana, wameachana na miaka 2 I guess.
Mhm. Mhm.
Juu kule nako nikihesabu ile siku zenye nilipanga home, before ni drop out, before nianze kuuza ngwai nini, naweza ipea kama miaka 5.
Yeah.
Ndo nishikwe, ndo nitoke jela. Yeah, it's like 5 years now.
Mhm.
So nikapata madhe hata life ili change. Ule mzee wako naye wanasaidiana.
Mhm.
Familia imeanza kuinuka at least.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Saa mi ndo fika hapo kuambia madhe nataka kurudi shule, madhe akaniambia itabidi tu nimegoja goja juu kuna wenye wamenifuata nyuma pia
Na pia wao wako almost kuingia shule.
na wao pia wako almost kuingia shule. So unaona pia hapo kuna changamoto kidogo.
Mhm.
Kaambia mama ni sawa. Wacha tu nitafute tafute hustle tu.
Mhm.
Mboka mboka tu hapa kule hapa ku. But nimegrow, nimekuwa big boy now, like msi hata unafaa kuwa na familia.
Mhm.
So mimi ndo nikapatana na mzee kwa tu Mokorino, tunamuita Jose. Jose nikawira tu ka mechanic tu hivi.
Mhm.
Nikakuja nikamlilia, nikampea mashida zangu, nikamwambia mambo nimepitia, vile imekuwa nini nini. Akanielewa tu kama mzazi. Akanipea job. Sasa job alinipea ni ya kazi tu ya mkono, nimbebeange tu tools hapo, nampatilia tu spana, nakaa hapo ananionyesha kufunga miguu za gari.
Oh, garage, eh?
Ya nika garage tu, ananishow kufunga tu miguu twa gari hapo.
Okay.
Ako na kakao hapo hivyo kando, hata gari magari zilikuwa zinakuja hapo, matuktuk, nduthi na washa hapo hivyo.
Mhm.
Ya kutafuta tu riziki tu juu sasa unajua home huwezi kaa tu hivyo bure.
Okay.
Already wewe ni mtu mzima, wewe si mtoto. So nikiwa tu hapo niking'ang'ana tu hivi,
Mhm.
na huyu mzee alikuwa analeta gari. Alikuwa anakuja na gari hapo, alikuwa anaitananga OCS, OCS, OCS.
Mhm.
Watu wakimuita OCS, OCS.
Mhm. Mhm.
Ni mzee tu, mzee ana mali.
Okay.
Alikuwa anakuja hapo na Prado, gari ingine kubwa sana hapo hivyo.
Mhm.
Na huyo mzee tu ndiye alikuwa anamuundianga gari. Huyo Mokorino, huyo Jose, hakuwa anapeleka gari yake kwingine.
Mhm.
So mi siku moja tu nikiwa nimekaa hapo hivyo, akakujanga nikasikia OCS, OCS. Kanitanga, Frank, hebu kuja nataka hii gari leo tuifungue engine, sijui ilikuwa na shida gani, ilikuwa iwekwe engine chini, ioshwe, sijui ibadilishwe oil, sijui nini.
Mhm. Yeah. Mhm.
Mi nani? Sasa ni pale saa nikitisha tu zile ma spare spare nini, na bado na learn learn tu, nikiangalianga vile huyo msee anafanya nini.
Mhm.
Tukafungua vizuri, but najua ni kitu ina take time, so like gari hapo ameiacha for like 3 days now. Sasa tuseme yeah, ilikuwa iachwe for 3 to 4 days ndio ilifaa complete hiyo maneno.
Mhm.
So instead yeye like after siku kaa mbili, siku ya tatu hivi, si yeye mwenyewe alikujanga. Juu unajua lazima akae akiangalianga kaa gari yake inamalizika. Juu obvious lazima ukae kaa ukiwa tu rada.
Yeah. Yeah. Mhm.
So iku happen ni yeye alikam, ilibidi ametuma mtoto wake.
Yeah.
Tonga dem tu alikuwa anaitwa Mili.
Mhm.
Akatuma mtoi wake.
Mimi hata sikuwa najuanga ni msichana wake. Dem tu alikujanga hapo na kagari tu kabits kadogo.
Mhm.
Akakaa mimi naona ni kamanzi ni karembo. Dem tu kako fit yenyewe, hata ukimwangalia tu hivi yenyewe yenyewe ni keki ile.
Ehe, ehe. Mhm.
Kakujanga hiyo day mzae hakuanga. So huyo Mkorino Jose, mimi nilikuwa namuitanga mzae juu fulani alikuwa ametupia mboka hiyo area.
Mhm. Mm. Yeah.
Mzae alikuwa ameendeanga chuma tao. Dem akanipatanga hapo niambianga niaje poa. Hata actually nilikuwa nadhani anakuja kutengenezewa gari.
Mhm.
Niambia kuna gari iliachwa hapa Prado mzae. Ndio nilikuwa nimetumwa nikuje niangalie jue kama inawezekana nione kama ilimaliziwa at least kuundwa nini.
Kaa imemaliziwa. Mhm.
Mimi nikafungua gate nikamwambia hata gari iko huku ndani, hata ndo bado inashughulikiwa shughulikiwa, kuna vitu zimeendewa tao na mzae.
Mm. Mhm.
Akuja tumalizie juu nasikia hata hii gari maybe kesho itakuwa imetoka.
Toka.
So ndo nikaanza kujua na nikamuuliza by the way unaitwa nani? Niambia naitwa Mili.
Mhm.
Babake ni huyo OCS mwenye kuleta gari.
Mhm.
Na ukiangalia hivi ni watu wako na doo. Kwa wako na doo. Juu hadi kichere iko.
Kichele iko.
Niangalia simu yenyewe msichana alikuwa anatumia na mimi mwenyewe hata kabaton niko na.
Una.
Wapi?
Hey.
Hata kabaton, yani iko tu hivyo, nimechanganyikiwa tu na life, maisha tu iko tu hivyo, just catch up, unaona?
Maisha iko tu. Mhm.
Nikaona acha tu try tu, jaribu tu bahati yangu, mimi ni mwanaume kwani.
Mhm.
Nikajifikisha pale, nikamwambia nyewe, nikamwelezea tu maneno hapo, nini nini nini, tukaanza kujuana. Hadi ikafika mahali niambia, si nikuachie namba yangu. Nikamwambia jo mimi hata kasimu
Hata simu una, labda unipate tu hapa hapa.
hata kasimu sinanga, maybe tu kujange tu unanipata hapo hivi.
Mhm.
Walai, nikamwambia walai mimi simu sinanga.
Mhm.
So like na gari yangu hata ikiweza haribikia mahali niamue kukuita naweza kupataje?
Mhm.
Nikamwambia maybe tu upigie mzae.
Mhm.
Ni sawa, ni sawa. Ile tu kijokes jokes tu. Dem akaenda. Mzae akakaa mtu, nikamwambia mzae hata kuna msichana alikuwa hapa, msichana wa CS alikuwa ametumwa na babake kujiangalia kaa gari iko sawa.
Mhm.
Nimemwambia aje? Nimemwambia hata ndo tunamalizia, ulikuwa umeendea vitu fulani tao, vitu yake ndo kesho kuja ibebe. Ile actually ilikuwa ni gasket hivi ndo hata ilikuwa imebakisha kuwekwa.
Imechoma. Okay. Mhm.
So the following day sasa tumekaa tu morning tu, nimekuja nimefungua kazi as usual. Mzae alikuwa anafika, mzae anafika kitu saa 3.
Mhm.
Lakini bado kuna watu wengine tu wa mkono hapo juu, but sijaingiana na wao juu ni watu tu sijui hata si walikuwa wameintroduce kwa hiyo mboka. So mimi natambua mzae.
Mhm.
Mzae ni yeye juu ya background yake nini yangu, vile nilimwambia maisha zangu nini, nikaanza kuwa ni kama mimi ndo trustee wake. Mzae hata ameanza kuniamini.
Mhm.
Alikuwa ni trust, ananiachia tu vitu zake tu hapo hivyo. So the following day huyo dem instead babake akuja sasa, huyo dem ni yeye alikuja.
Mhm.
Ni yeye alikuja kujia gari. Na funguo za hiyo gari ya babake ako vacation mahali, meeting tu watu wakubwa kubwa, juu sikutaka kuchimbilia ndani sana ama nijue kwenye yako.
Yake. Mhm.
Ananiambia tu ako mahali tu ka meeting tu hivi, itakuwa ni trip ya siku 3 hii ni but ataru. But mimi ndo ameniachia saa hii ni take over nipeleke gari nyumbani.
Nyumbani.
Nikamwambia sawa, na akaniuliza na mmetest ka gari iko poa? Nikamshow gari iko fiti. So mimi sikuwa najua kuendesha gari actually, ni tu kujigamba juu unajua sana na manzi ni fiti nini.
Pia lazima ujipruvie wewe si dwanzi.
Lazima nijiprove mimi si dwanzi juu yenyewe hapa naona siwezi achilia.
Ehe. Eh.
Gari iko poa. Sasa mimi pale tu ni kuingia. Piga key vile nashango na mzae, ukanyanga tu mafuta, though si move haisongi, muoga uoga nini, ndo nimuonyesha at least kuna mtu nang'am nini.
Mhm.
Dem na yeye ni mjanja, anajua yenyewe ni falafala tu, hakuna kitu inajua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mimi najaribu kuficha white, at least ati nimimpress wapi. Niambianga dem by the way alikuwanga mpoa, alikuwanga tu straight. Juu ni vile tu like Watoto wa masonko tu hivi pia tumeheshima nini.
Mm.
Juu hata mimi nikijiangalia, hata toja nilikuwa navaa toja moja wiki mbili.
Mhm.
Ai, kwanza tu kuvibe kidogo kidogo hapo hivyo. Ndo dem akaniambia, na wewe juu sijai kuona huku, juu wewe si wa hii area.
Mm.
Wewe umetoka wapi? Nipe story yako kidogo, nini nini nini. Kama mwanaume ikabidi tu nimekuwa open juu sasa niko like, ah, huyu dem si wetu.
Kamwambia vile situation iko.
Si wetu, unaona?
Mhm.
Like hata nikimwambia yeye vile tu atanibeba, anibebe tu kudusa.
Anikubebe tu. Mhm.
So nikamwanzia story, nikamwelezea my issues lilikuwa vile kumeenda. Hata alinipeleka place actually hiyo day, hata tukuongelea hapo kwa garage, alinizanga kaa nimekula lunch. Kamwambia nategemea mzae juu mzae hajafika, kwa tegemea mzae juu mzae tu ndio anaweza itisha ndio ya lunch na mzae hajafika, so itabidi tu nimemgoja ndo niende nikakule.
Mm.
Akanioffer lunch, akaniambia, "Ah, mi leo naweza kubuyia lunch." Na nikamwambia si sawa, ina issue. Akanipeleka, I think tulichanga motorbike, hatukuendanga na hiyo gari, changa motorbike.
Mhm.
Juu naye unajua saa madem matajiri pia ile kutembea bado tu na tumaringoringo nini nini nini, juu wako uko na pesa, so like tulisha ka motorbike nikaa kutoka hapa hadi tuseme wapi, si mbali, ka distance tu, like tuseme nikaa tuseme 3 kilometers, na tulienda na bike.
Mhm.
Fika akanibuyia lunch, tukapeana tu hizo mastori, kisha vile life ili happen nini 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 nini.
Yeah. Mhm.
Ema akasema ni sawa, lakini nikiweza kuwa na issue yoyote ile naweza ongea naye nimwambie. Ah, mimi niko na yenyewe si kadem kapoa, takaa vile wako na doo kwao, lakini mtu ni dem tu anakaa tu kuelewa.
Mhm.
But huyu dem mwenyewe hakuwa anaendanga hustle, but alikuwa na doo ile siku najua anatoa doo wapi.
Yeah. Mm.
Tukaendaenda hivyo, tumejuana tumejuana mwezi, tuongeanga ongeanga.
Mhm.
Ikafika mahali nikabuy kasimu katululu, kasimu nilinunuanga kabato, nilinunuanga 600, nimechapa chapa hustle hapo garage.
Yeah. Mhm.
So kasimu ndo tulikuwa natumianga communicate na huyo dem, uko aje, umeshinda aje, umendozaje, nini nini, hivyo tu, yani tu ile tu nisikie sauti yake juu pia mi alikuwa amenibamba.
Yeah.
Dem na yeye akaanzanga kuwa serious, like nikaa tumeanza kuingiana. Juu obvious kuna vitu zingine hata ukiangalia unaonanga, ah, watu ai, na vile wameanza kuvibe nini.
Mm. Mhm.
Ai, si dem ikafikanga mahali akaniuliza kwenye nakaa, mi nikamwambianga mi nakaanga tu hii mtaa, nimehostiwa na beshte yangu.
Mhm.
Nikamwambia kwetu Ocha ni mbali, huku tu nimekam hustle juu ya zile situation nilikuwa nakuambia. Nilikuwa nimemwambia vile nimekuwa prison nini nini nini.
Yeah. Yeah. Mhm.
Akaniambia kuna ploti babangu amerentisha, anakondishaga, lakini kuna nyumba iko vacant huko. Mi ningekaa ninaweza enda niongee na mzae nijue vile naweza kusaidia, hata kama tutakupea ka room hapo itakuwa tu sawa. But sikuwa najua still dem ameanza kufall in. But dem kuna vile yani maybe nimeanza kumbamba. Juu pia mi nami nilikuwa msee hardworking, unaona. Dem akanirentishia hao.
Mhm.
After sasa unajua saa mi pia mali niko nakaa huo Morio
Mhm.
alikuwa na wife, lakini saa wife yake hakuwa anakaa na yeye.
Mhm.
Wife yake alikuwa far away, alikuwa mboka tu mahali sijui kunaitwa Ngong.
Mhm.
So yeye alikuwa anakuja often once per week, tuseme hadi twice per month. Yani hata akikaa hakuwa anakaa siku mbili tatu.
Mhm. Mhm.
So boy nilikuwa napata chance ya kulala kukaa na yeye sana. So wife yake akikaa, mimi nilikuwa nalala kwa club, kienda narudi. So dem after nimemwelezea hiyo yote, ikabidi amenirentishia hao
Mhm.
bed sitter, na room yenyewe ilikuwa nalipanga 4500.
Yeah. So dem ndo analipa hiyo keja.
Dem ndo nalipa hiyo keja. Tumempea tu mashida zangu. Rent tulikuwa nalipanga 4500 actually.
Yeah.
Si mimi nikaanza kufurahia, dem akanibaianga bed. Akaanza kunibuyia hadi maluku, manjumu. Kaakaa hivyo hadi ananiachia madoo. Jukua wenyewe pesa, huyo msichana alikuwa na pesa. Yenye hata sijui alikuwa anatoa wapi. Nabaiwa hadi simu mpya, nabaiwa laptop, nabaiwa kila kitu.
Yaani unabaiwa kila kitu. Amekuweka fiti.
Ameniweka tu fiti. Amebuyia malapi, nini, nini. Lakini ananiambia so nisiwahi kupata na manzi mwingine huku. Kamuulizanga mbona na already si ati tunapendana, like tunasaidiana. Kumbe dem yeye na yeye alikuwa serious na mimi. Dem
Ashakufolea.
ashanifolia.
But Frank ni mtu anakurentishia nyumba, anakufanyia everything. Hapo unajijazia tu.
Yeah, hapo tu yenyewe jo, hata kama ni mimi nilikuwa dhania story yangu maybe ndo inanisaidia hapo pande yake, like kumbe pia yeye ana plans zake. Na mimi nikiangalia background yangu na mashida niko nazo, siwezi kataa, siwezi mind.
Yeah.
Anguka nayo.
Kabisa.
Kabidi tu. Tumekaa mwezi wa kwanza, wa pili. Imefika point hata nimeacha kwenda job.
Yeah.
Sasa pesa hata imeanza kuwa mingi huku, pesa imeanza kuwa tamu.
Wewe uko tu uko na life fiti na ufanyi kazi.
Yeah, mimi hata sifanyi anything, nimekaa tu. Mi kazi yangu tu ni kukaa, kutoka nje, kuangalia watu, kurudi kwa nyumba, kukunywa kunywa kidogo, starehe starehe, ngoma nini. But dem hajai niambia hata do kwenye anatoanga, mimi namuonanga tu na kicheri. As long as mimi nalipiwa nyumba, nalipiwa everything, nakula, nakunywa, what else?
Yeah. Haujali.
Nini ingine nitatafuta? Kuna. So ikafika point, but dem alikuwa anakujanga pia yeye like kwa wiki alikuwa anakuja mara mbili, mara mbili tatu kwa wiki, na hajai kuja mchana, alikuwa anakujanga tu usiku.
Usiku.
Dem hakuwa anakujanga often juu alikuwa anaenda chuo, alikuwa shule, alikuwa anasoma. So dem kafikanga place like kapoteanga wiki, lakini bado ananitumia do, bado do anatuma vizuri sana.
Yeah.
Kila siku lazima alikuwa anapiga simu.
Wewe hujali kwenye zinatoka, bora maisha.
Mi sijali kwenye zinatoka, mi bora tu like tuishi juu yenyewe nini ingine utafutanga kwa hii life.
Yeah.
Wiki ya pili, ai mwezi, mi na misa, kabaridi kameanza kunipiga hiyo area. Sina wasi tuko maneiba tujazoeana hivyo sana.
Yeah.
Kaanzanga hata kutokea tokea pale hivyo garage kidogo, at least naenda kwa mzae, chikirada, interact na watu tu unaona. Mzae naye pale hivyo alikuwa tu msee fiti, even though nilikuwa nimehepa hapo hiyo mboka for like 6 months hivyo, still bado mzae alikuwa tu ananitambua unaona.
Okay.
Hata nikitoka hapo tuko tunakosana. So sometimes nilikuwa naendanga hiyo area, sema hata leo acha nijaribu kupiga kamboka hivi, hata nikaa kwa nyumba mwili itashikana sana. Ka to hustle, to hustle, to hustle. Yeah, ikifika masaa mimi narudi tu kejani na act tu normal, hakuna kitu kina happen. Dem akiniuliza kama niko fiti namwambia niko fiti. Niuliza kama nadai do namwambia yeye nitumie, though bado na hustle, bado na earn pia mimi. Ika happen hapo tu mahali mzae alikuwa anafanya wera. Kulikuwa kana ka street tu hapo hivyo nyuma, ka place tulikuwa tunaitanga tu ka back street. Kulikuwa na ma wine and spirit hiyo area. Mali customer mingi sana. Na mama wa vibanda walikuwa wanapika chai hapo hivyo, mama wa githeri nini. Ndio nika happen saa tena nikapatana na dem alikuwa anauzanga chai.
Aya.
Dem ya dem mwingine alikuwa anauzanga chai hiyo area.
Umepatana na demu mwingine.
Nilikuwa tu customer wake tu hapo hivyo. So like hata saa zingine hadi tulikuwa tunakopeana chai, ananikopea ama hata ananibuyia, but ati siko na do ile tu, yani mzaa mzaa kuingiana ingiana tu hivyo tu pole pole nini nini nini. Na huyu dem Alikuwa tu anatuserve chai hapo hivyo tu, kunauza chai hapo na kadhamos nini.
Mhm.
Dem alikuwa anavaa poa, tabia zake poa, heshima, alikuwa msafi.
Mm.
Dem hana maneno, ametulia tu. Mi sana ule wangu still ule main na yeye, na sasa yeye na yeye haonekani, hapatikani sana, juu mwanaume tu ni mwanaume.
Napatikanangi sana. Mhm. Yeah.
Juu mi hadi akiona huko kwenye ako, mi sijui kenye anafanya, sijui shughuli zake, sijui ako na nani.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa ile juu kukaa peke yangu sana like nikaanza tena kuvibe na huyu dem. So like sasa nimeanza hadi kuwa na doo, eh?
Yo. Una vibe na dem na umewekwa.
But la pesa si yangu, pesa ni ule dem.
Ehe. Hadi yenye mnavaibishana nayo ni do ya ule dem mwingine.
Ni dem ule, ni do ile dem mwingine, hiyo si do yangu.
Oh. Ehe.
Hata hakuna mali do yangu hapo naguza.
Mhm.
Dem tumeanza kuvibe, nimeanza hata kumbuyia tu stuff tu hivi, ile tu nimuonyeshe kuna vile namtamani nini. Ikafikanga place hata dem ameanza sasa kuja hadi kejani.
Kwa ile keja umerentishiwa.
Kwa ile tu ile kejani nimerentishio.
Mhm. Mhm.
Dem ameanza kujileta. Kwa time alikuwa anakuja hata ananifulia manguo, anioshea mavyombo, anakaa hata ananipikia.
Mm.
Tumeanzana tu hivyo, tumeanzana. Kafika place sasa hata mapenzi sasa ikaanza kuchacha. Watu mtaani wanajua hawa watu hata nikawa kwa kimoja. Na ikaendelea endelea still, lakini bado ule dem juu ananipigianga simu like tunaongeanga naye daily.
Mhm.
Na bado ananitumia do. So dem hata akiniuliza Colin pia wewe unatoanga do wapi? Mimi namwambianga tu watu wetu wako majuu, wako Ulaya.
Mm.
Kwanza hadi mamangu hata hamjui, nikamwambianga hata mamangu ako Saudi, anatumianga do. Dem si anajipa kuona ati huyu kijana kumbe hata kwao ni watu wanajiweza nini.
Wako fiti, yeah.
Wako fiti.
Mhm.
Yes, akaingianga box yangu na dem akajipa tu.
Mhm.
Tukaendelea tu na yeye. Kumbe ule mwingine na yeye sijui ni hisia ama ni nini, akaanza kushuku kuna kitu inaendelea mahali, kuna kitu ina happen.
Yeah.
So siku moja akakam na hakuniambia,
Mhm.
hata hakuniambia anything ama hiyo siku hata hakunipigianga simu.
Yeah. Alikusurprise.
Alinisurprise tu once, wa hakujanga vile amezoea kuja usiku. Wa kuja akanipata na ule msichana.
Yo.
Msichana mimi nimeishi kumwambia oh, vitu ni zangu, mamangu ako majuu, mamangu hata alipata kijani na ni keja yenye huyu msichana still ni yeye analipa rent huko.
Amewapata kejani. Eh. Yo.
We ndio hiyo shida.
Na hiyo una eni, umewekwa, uko na umehanya.
Sina any hata ile hadi mavazi nilikuwa navaa, huyo dem ni yeye alikuwa ananibuyia.
Mhm. Yeah.
Kila kitu ni yeye alikuwa ananibuyia.
But sasa huyu mwingine ajui vile kunaenda, yeye anajua tu we umejieka pale peke yako.
Yeye ajui, hakuna kitu anajua, yeye anajuanga tu pale ni mimi na jasho yangu, ni mimi nimemake hiyo effort yote.
Mhm. Mhm.
Dem akatupata. Frank, huyu ni nani? Niko like nimechanganyikiwa tu, nashindwa sasa hapa nitasema nini.
Mhm.
Na amenipata na short bila t-shirt na tumechill tu hapo kwa bed na huyo dem. Though hakuna kitu tulikuwa tunafanya, tumechill tu.
Mm, mm.
Ai. Kaanza nikashinda sasa hapa nitajitoaje, nitaanza wapi, nitafanya nini?
Utaanza wapi? Mhm.
Sasa Frank huyu ni nani? Ah, huyu ni beshte yangu. Huyu kusikia ati nimemwita beshte, hata naye amke wazimu. Ni beshte yako.
Beshte yako aje?
Beshte yako aje na umeniweka hapa kwako for almost 3 months now.
Mhm.
Tumekuwa na wewe. Huyu naye kusikia hivyo acha atokwe na wazimu. Maneno ikaanza.
Sarakasi kwa ploti msee.
Sarakasi. Yeah. Ni kwa ploti watu wacha wajae nje. Sema aibu. Mimi msichana pale nimeishi kumdanganya.
Vile mi niko stable, kwetu kuna do we. Hata hakuna kitu alikuwa ananiitisha anakosa kitu yoyote hivi, hata ikuwe ni ya how much.
Aku,
Nilikuwa napigianga huyu dem mwingine namwambia, "Hey, ni aje? Kuna shida fulani hapa hivi pameumana," nampea tu tuma issues, dem anatuma do.
Ngoja. Ulikuwa una tafuta excuse, unaambia demu yako ndo uweze kufandu demu mwingine.
Yeah, ndo niende find huyu dem mwingine. Ai,
Mhm.
na nimemkula kula do actually. Yeah, nimemkula do. Kula do sana. Acha dem ajauliza, na vitu zangu ziko za vitu gani? Acha kuniuliza vitu gani? Si unajua vitu zangu zenye niliachanga huko kwa room ziko vitu gani? Necklaces zangu. Kumbe hizo vitu zote nilipeanga huyu dem avae.
Mhm.
So like yeye amevaa vitu zake, hadi nguo, hadi socks, kila kitu.
Mhm.
Nilikuwa naenda natonga kwa wardrobe, nadanganya huyu dem, kubuy nilibuy, ni yeye nilimbuyia.
Mhm.
Kumbe ni za ule manzi ule mwingine.
Mwingine.
Wameanza vita hapo, dem amemtolesha hata hizo nguo zote. Dem akaanza saa kunidhalilisha, oh, mara wewe nimeshukulipia rent. Ai, hukusikia hivi, aibu.
Aibu.
Frank, yaani huyu dem ndo amekuwa ameshukulipia rent all the way. Niambia tu yenyewe ni ukweli juu sasa sijui ningekuambiaje, sijui ningekuanziaje nikupee story yote vile kulienda. Dem ameanza kuniambia hata nisimguze, hata ame keep distance, amekaa 1 meter away. Ameanza kujibishana na huyu sasa.
Mhm.
Kidogo kidogo dem hadi nguo nilikuwa nimevaa ni yeye alikuwa amebuy actually.
Yeah.
Akaniambia nizitoe. Mimi nikazivua. Acha huyo dem aone hivyo. Akakula moto, ndio vurugu tena imeanza.
Mhm.
Niko ploti, kudhaulishwa, kudhaulishwa. Watu wakajua, oh, kumbe hata nilikuwa nimewekwa. Wengine hata walikuwa wanadhanianga mimi ni mtu wa maana, nimejituma, niko na mboka wapi.
Ukaachia sasa mwenye nyumba nyumba.
Sasa hata hakuna kitu hata hivi nilibeba kwa hiyo nyumba. Nilifukuzwa huko bila shati. Nilienda na kinyasa, bila hata socks, bila hata crocs.
Mhm.
Juu kila kitu ni huyo dem alikuwa amebuy.
Yeah.
Ule dem mwingine na yeye
Ukaendanisha.
tukaandamana. Nitakuja tu nikimchapianga the whole story vile kuliendanga nini. Kumbe ule msichana ni wale watu wawivu.
Mhm.
Juu mimi sijaijua background yake.
Ule main.
Ya ule main.
Mhm.
Kumbe msichana amekuwa akitumia pesa ya babake. Na dem bado ako shule.
Mhm.
Babake ni OCS. Mimi hata nilikuwa nadhanianga dem ako hustle na kuna mahali anafanyanga anapata do, kumbe do hata inakuanga ya babake.
Mhm.
Dem akaenda kwa mchawi.
Aya.
Akatafuta tu mganga.
Mm.
Akaniambianga, Frank, hiyo pesa yangu yote umekula hiyo miaka yote, alafu kuja kunidhalilisha na huyu msichana, nitakuonyesha. Nikachukulia tu ka jokes, na sasa utanionyesha nini ingine? Wewe mwenyewe sasa umeanza hata kuringana pesa ya babako.
Mhm.
Nikamrushianga mkono, but nilikuwa na tule tu savings tu nilikuwa nimesave, ndio nikitoka huko at least nilikuwa na kaki. Ndio tuanze life na huyu msichana mwingine. Mimi nikamwambia mimi hata sikupendi, wewe umeishi kuenda huko like wewe unamalizanga hata miezi 3 sijawahi kuona, na mimi ni mwanaume una expecting nini?
Mhm.
Mpenzi yako imekuwa ya pesa.
Yeah.
Yaani vitu zingine huyu dem alikuwa anafanyanga tu funny funny tu, hata kama alikuwa ananitambua, kuna ligi alikuwa ameniweka, ligi fulani yenye si ligi yangu.
Mhm. Mhm.
Dem kumbe alienda kwa mganga. Na kwa mganga, instead aniroge mimi, aliroga ule msichana.
Ah, vile tunaongea huyu dem mwingine ni chizi.
Ni chizi.
Yu.
Alienda akamroga ule msichana.
Na dem mwenyewe hadi hana makosa.
Na dem hana makosa. Mara nilikuwa namwambia instead ungeniroga tu mimi.
Cause dem alijipata tu kwa mix, Hajui hata kaa hakujuanga kaa ulikuwa una date.
Hakujua.
But sasa yeye ndo lawama sasa imeenda.
Sasa lawama ikamwangukia yeye, akaenda akamrogesha dem, amekuwa wazimu. Siku hizi hata mama yake tulikuwa na yeye juzi, mama yake ameshindwa na yeye. Dem kazi ni kuzurura zurura tu, kula kula matakataka, manguo zimeraruka raruka, mara unampata ako mapipa nini. Nimejaribu kutafuta hata mapasta, watu hata wanaweza msaidia, like hakuna kitu nishaifanikiwa, hakuna kitu nishai come through, like nashindwa saa Mungu, mbona mimi?
Yeah.
Life nayo tena imeanza kuturn upside down. Sasa tena imeanza kurudi ile enzi ya kale vile ilikuwa, imeanza kurudi chini. Dem, imagine kukaa na wazimu kwa nyumba, mtu yuko normal na mnakaa naye kwa nyumba, like ni ngumu, ni ngumu sana, like ni ngumu.
Ni ngumu. So hata bado vile tunaongea pia si ati wewe uko na place ya kustay.
Sasa hata mimi niko na place ya kustay juu nao naona kule nilikuwa nimewekwa, unaona, like na saa hii sasa nilikuwa nimejisimamia sana. I thought hata hiyo nini ita move on. Sikudhania yani hiyo dem itafika mahali atupate na huyo msichana hivyo. Juu nao kuna plans zingine tulikuwa nazo na huyo dem.
We.
Juu tunge invest kwa huyo dem pesa yenye anatuma, tujenge place ingine na tuende na tuende kabisa.
Yeah.
But haikufanikiwa, haiku make it. Msichana wenyewe ndio huyo amekuwa wazimu. Mamake sasa huko anashindwa fanye nini? Mamake ni huyo naye ni kama ameanza kutoka na wazimu. Sasa mi life ndio time imeanza kurudi chini, imeanza kuwa ngumu.
Imekuwa tu ngumu. Ikafika point ikakaa nikaa inarudi fiti. Although ni kushow tu ukweli. Hakuna life kukua fiti kaa ati ni dem anakufanda. Mwisho wa siku anageukanga msii.
Ni ukweli, ni ukweli,
Hata wewe umeona. Mwisho wa siku heri tu ukuwe sawa, umewekwa but uko na doo yako, si ile ati ukitoka pale sio tutarudi sasa zero.
ni ukweli
Juu vile tunaongea umerudi zero.
kabisa.
Everything kwa ile nyumba ilikuwa ya udem.
Hakuna hata hadi kijiko ilikuwa yake. Yaani kwa ile nyumba sikuwa nimenunua kitu hata hivi. Juu nayo unajua pesa ni mingi, like unaona sasa hapa hata kijiko nikinunua ni ya kazi gani na zitaletwa hapa vijiko karibu sijui ngapi. Sufuria nikinunua ni ya kazi gani, gas nikinunua ni ya nini. Yaani hakuna kitu yangu hata moja nishajinunulia kwa hiyo nyumba.
Sasa kitu iko ni labda sasa mtafute venye huyu dem ata heal, alafu sasa cause unasema unampenda.
Nampenda sana sana.
Mtafute venye ata heal, alafu sasa muendelee sasa the two of you mwanze chini. I'm sure pia huyu dem maybe ako na place, si hata yeye maybe ako na keja yake, ama dem hakuwa na keja yake.
Yeah. Dem nilimtoa kwao actually.
Oh.
Yeah. Ako na kwake, alikuwa anakaa tu na mamake.
But juu anafanya job na we pia sasa ujitume kimwanaume, usitegemee dem manze.
Ni kweli, ni kweli.
So ujitume kimwanaume, muingie sasa hustle, mhustle, muishi pamoja, mapenzi yenu iendelee fiti.
Hivyo tu ndo hiyo ndo kitu yani najaribu kufanya for now. Ng'ang'ane tu juu sahii yenyewe kukaa na mwendo wazimu ni stress, ni hard sana.
Ni hard. Na
Sasa nataka nitafute hata kaa ni pastor, mtu tu anaweza tusaidia.
Na usitegemee uchawi, pasta tu akuje tu mwenyewe cause huwezi sasa ukiamua kwenda hiyo njia ingine ya uchawi itakuwa sasa unaharibu zaidi.
Ai.
Sasa hii kitu imebaki, wewe umeona life yako venye imekuwa mbaya pale ndi ulifungwa. Saa hii after kutoka huko life ikakaa nikaa inajipa tena, imeingia tena kwa shimo ingine hukutarajia. So saa hii solution ni kurudia Mungu.
So,
Although najua saa hii wasee wengi watakuja wanajifanya wanakusaidia na huu dem, but mwisho wa siku God tu ndo anaweza watoa kwa hiyo ngori.
ni Mungu tu.
Umejifunza nini kwa hii situation yote?
Situation yote nikaulizwa tu, mi naweza sema it's better kuwa open and it's better kujitegemea we mwenyewe. Juu nawe huwezi jua watu, huwezi jua mtu, huwezi jua mtu anakubebaje na kufikiriaje ama amekuweka wapi.
Okay. Okay.
Nayo dunia, maana unaambianga usipofunzwa na mamako
Tafunzwa na ulimwengu.
Funzo na ulimwengu.
Imekufunza mbaya.
Ai, ulimwengu imenifunza.
Ehe.
Na mi kwa maisha yangu mi sijaijua kuna kuwa na uchawi ama mtu anaweza rogwa. Lakini vitu nimejionea na hii macho yangu, ni Mungu tu.
Sawa sawa, shukran sana.
Asante.
Tuta follow up maybe later tujue how things ziliendelea, kama umesaidika or something. Thank you so much kwa kushare na ubarikiwe.
Asante sana.
So that is the story of Frank. By the way, ni kushow tu kitu moja. We dem uko hapo, we boy uko hapo. Okay, sawa, unaweza pata msee mko kwa relationship na anakumanage in terms of finances, but isikuwe 100%. Hata ilikuwe chwani chwani ndo at least hata mkikosana usibaki zero, cause now he's just like that. Life is spiritual, manze. From the story of drugs to relationship issues to having now a girlfriend mwenye alikuwa into witchcraft, it has been a roller coaster. And my take home today is that tujitegemee. Hii story haijaisha. I will also follow up on what is happening and perhaps we even host the girlfriend atuambie how things happen. That has been his story. I have been your host, Mercy Ndaru, always doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.